Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Team Zari. Team Zari wameshaamua na wao kumzungumzia Zuchu kwa mapana zaidi. Kwa sasa hivi Team Zari huenda Hamisa akapumzika, huenda Wema Sepetu akapumzika, huenda Tanasha Donna Oketch akapumzika, kwa sababu sasa hivi ambaye atakuwa akimiliki mzazi mwenzie na bosi wenu atakuwa ni Zuchu. Kwa hiyo huenda sasa nadhani kidogo kumwongelea Hamisa na Tanasha na Wema watapunguza, kwa sababu nguvu zote zitaelekezewa kwa Zuchu, kwa sababu ndio mtu pekee anayedaiwa sasa hivi kumiliki moyo wa bosi, kumiliki moyo wa Diamond Platnumz. Madola kama yote tunaona analetewa zawadi, mambo ya midoli, mambo kama nini, vitu kama vile, mambo ni mengi sana. Kwa hiyo Team Zari sasa hivi ukipita kwenye peji yao wanamzungumzia sana Zuchu kuliko mtu mwingine, kuliko Hamisa, kuliko Tanasha, kuliko Wema Sepetu ambao washa kutoka na Diamond, kwa sababu Zuchu ndo habari ya mjini kwamba anatoka na bosi ya Mboka, anatoka na tajiri Mahela Simba. Sasa kutoka sasa Instagram, kuna siku ya jana Zuhura Kopa Zuchu aliweza kuandika ujumbe huu ambao wameweza kuchukua Team Zari wakaja kupost huku na kuanza kujadili kwa kina na marefu. Ujumbe wa Zuchu ulisema kwamba aliandika kwamba aliweza kuposti picha yake kwenye mdoli wake amelala, akasema kwamba cause big girls, kwa sababu ma big girls wanapenda sana kucheza na big toys. Akasema kwamba alafu baby wangu Zuchu huyo jamani, yani Zuchu siku hizi ameshakuwa mpaka Mswahili. Anasema kwamba alafu niwaambieni baby wangu kasema Teddy wangu, Teddy wangu msimfananishe na tudoli twenu tudogo, hapendi kabisa wala haipendezi kufananisha mdoli wangu na za kwenu hizo ndogo ndogo. Bebi wangu kasema hapendi jamani. Mambo yalikuwa ndio kama hayo. Zuchu sasa hivi alikuwa na tabia hata kuandika mambo kama haya jamani, mambo ya bebi wangu, akasema Teddy wangu ni msimfananishe na wa kwenu, si nini nini. Zuchu hakuwa kwenye maisha hayo, lakini toka tu skendo kama toka na Mondi amekuwa ni mtu ambaye anaongeongea sana, mambo ni moto. Team Zari hapa Zari Nation akaja akasema kwamba umemwona Zuchu siku hizi kacharuka, mbona kama anafurahia sana hizi kiki za kuolewa na Sadala, au nyewe mnaonaje? Mbona kama vile anafurahia sana hii kiki ya kuolewa na Simba, au nyewe mnasemaje? Yaani sasa hivi amekuwa ni mwongeaji mno mno. Mambo yamekuwa ni hatari kwa sababu sasa hivi anamiliki moyo wa bosi. Juma Lokole anasema kwamba Zuchu anampenda sana Diamond. Diamond hawezi pia na yeye kula bila kumwona Zuchu. Kuna watu wanaenda mbali kabisa kusema kwamba Diamond hata kama akiwa na hasira hataki mtu mwingine aingie ofisini, anayetumiwa, anaipigiwa simu, wewe nenda ofisini pale kamwambie bosi. Zuchu nenda ofisini kambembeleze bosi. Kwa hiyo Zuchu anatoka aliko kule, hata kama alikuwa Zanzibar, alikuwa wapi, anasema okay, anaweza kumpigia simu bosi, naomba relax basi, wafanyakazi wako hawako sawa. Mpenzi wangu naomba utulie, upunguze hasira, unajua zile. Kwa hiyo Zuchu sasa hivi kashauteka moyo wa Mondi kulingana na kina Juma Lokole ambao ndio tunaweza kusema kama ni familia, ni watu wa karibu wa msanii Diamond Platnumz, kwa sababu Juma Lokole ameanza kuwa kufahamiana na kina Esma toka mwaka 2007. Kwa unaona kabisa ni kitambo hata Diamond hajaanza kuimba. Diamond alianza kuimba 2009, anatoa ngoma zake za kwanza ambazo zilifanya vizuri. Juma Lokole yeye ni mwanafamilia tayari, ni rafiki yake na Esma, kwa hiyo anaenda pale kwa Mama Dangote, vitu kama vile. Kwa hiyo unaona kabisa ni watu ambao Juma Lokole anatoa taarifa ambayo ni mtu ambaye ni wa ndani kabisa, ni wa nyumbani kabisa. Wanasema kwamba kiki za Insta ni Mondi na Zari tu, au wengine wote hakuna. Sasa Zari tena wapi anaingiaje hapa wakati tunamuongelea jamani nani? Tunamuongelea binti Zuhura. Wanasema kwamba it's the end in the tears. Tunawapa moko tu, tunawapa mwaka mmoja tu, itakakoishia ni machozi na maumivu ya hatari. Aendelee tu kufurahia akihisi amepata bwana, atakuja ajue hajui. Anasema kwamba mwacheni huyo, atakuja kulia kitako juu kama alivyobinua hapo. Mwacheni tu ajikute anamjua Diamond ndani nje. Atakuja kulia kilio ambacho hakijawahi kutokea katika dunia hii. Haya, aendelee tu. Wasema kwamba mwacheni tu, ipo siku yake naye atakuja kujuta. Hajifundishi kwa ambao wameshapita kwa Diamond. Walikuwepo kina Wema Sepetu, walikuwepo kina Zari, walikuwepo kina Tanasha, lakini leo hii hakuna hata mmoja ambaye yuko kwa Diamond. Ni nani anayemfikia uzuri Diamond, anayemfikia Uzuri Zari the Boss Lady kama aliachwa nani? Okay. Nani alimfikia uzuri Zari the Boss Lady naye wakati aliachwa? Je, yeye? Okay, sema Sadara bana. Haya bado tutaona mengi mwaka huu. Wanasema kitamkuta kitu na kitu chenyewe kiko Mount Kilimanjaro kinapashwa moto tu. Akikitua kushneh, mambo yanakwisha. Haya, yeye endelee kufurahia tu. Kisa namkomoa Zari the Boss Lady, ila namwambia tu atakuja ajute. Wanasema kwamba it's look like there is something about that change people. Wanasema kwamba wow, what do you expect jamani? She has been promised the marriage like Aisha, na yeye mwache aidiwe. Wakati Tanasha Donna Oketch pia aliahidiwa ndoa, mwisho wa siku wala haikufanyika. Kwa anaamini kabisa ya kwamba huyu amemshika kunako Mondi. Wanasema kwamba Simba is Simba, it will end in tears. Kwa hiyo acha jifariji, ajione tayari kashamweza. Yule Diamond ni kijana Mswahili mno, hajawahi kuweza na mwanamke hata siku moja. Anaweza kukutia na kupenda na ukajiamini kweli, ila at the end utaishia kwenye kulia. Wasema kwamba kiki zingine bwana hata hazina maana. Ni kujichukulia tu, hakuna cha ndoa wala nini, ni uharo mtupu. Kwa sababu wamejaribu kila kiki zimebuma. Sasa hii ndio imebaki, na wakibwagana anahamia Konde Gang. Wanasema anafurahia, kwamba anafurahia lakini haziko, anafurahia lakini hizo kiki zilifera zamani sana. Kuna watu wana kiki IG ni hatari. Hii ya Zuchu hata haina taradha, haibambi kabisa. Wala mimi sifuatilii. Wanasema kwamba hawa hawana akili. Sadara aliwahi kusema kwenye interview, hawezi kuwa mwanamuziki, wacha waliwe tu. Mimi nawaambieni hapo Diamond anamtumia tu binti afa anamwacha. Ye mwenyewe alisema hawezi kuwa mtu ambaye ni msanii. Wanasema kwamba I don't like her nowadays. She has changed kiukweli a lot, kacharuka kinyama. Yaani ubinti sasa hivi amekuwa wa ovyo sana. Alikuwa anajiheshimu, alikuwa ametulia, lakini sasa hivi eti na yeye amekuwa ni mtu ambaye anaandika vijungu kwenye Instagram. Mwacheni tu. Wasema Sadala yupi jamani huyu tena? Akamuuliza Alikiba ilivyokuwa. Haya bana, haya mambo ni moto sana. Sisi tubaki tu kwa watazamaji, ila kinachofuata ni kilio, mdomo juu kama mbwa kapigwa na shoti ya umeme. Zuchu, mambo yanaenda kukuharibikia. Hao ni TEAM Zari. Mwacheni kumuonea wivu mwenzenu jamani. Mwacheni enjoy in Aristotle voice. Mwacheni enjoy. Kwa nyinyi kama mna wivu, endeleeni tu kuwa na wivu wenu, lakini mwacheni enjoy. Hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani? Weka comment yako step tano, lakini kama una mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya Together Online, usisahau subscribe kuhakikisha unapata video zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Jack Bless.